Tunapiga story ya vile watu wanaenda kuombewa nyota. Ati sasa mwingine anatuambia kuna kuwaga na envelope. Kuna kuwaga na envelope ya brown. Ati wewe unataka nyota ngapi?
Hey,
Wewe unataka nyota ngapi?
wananunua nyota sasa.
Wewe unataka ngapi?
Kaya sasa hizo nyota. Okay, acha niseme nataka nyota tatu.
Si ndio sasa? Aya, hiyo ni 3,000.
Ala,
Ukitaka nyota 10.
it's happening in the house of,
Yeah. Ukitaka 10, 10 ni
ni kazi ile tulikuwa tunasikia kwa Tenjat, sijui ukitoa sijui 20,000 utabarikiwa pick up, ukitoa sijui 40 utabarikiwa nini.
ukitoa 100 inarudi ikiwa 10,000.
Ichu.
Each na muconman.
But I don't know how does it, mbona why unapata mbona Afrika ni kama nguruwe wanajikaranga na mafuta yao.
Tunajikaranga na mafuta yetu.
Unaonanga vile unatupanga nguruwe kwa inaiva hadi inaanza kutoa. Sasa that is the kind of, and you wonder, unajua sometimes you look at these things hadi unasikia ni kama unaweza piga watu viboko, lakini sasa hauwezi piga watu viboko.
Hawezi, wezi. You can't, man.
How does it happen? Ama tu ni vile tu watu wanakwanga, most people, not all of, not you, actually, wanasemanga if you go to the church building, mwenyewe unajuanga kitu yenye umeenda kutafuta pale. Kuna wenye wameenda pale but they are so dependent on what they hear, on what they hear there, yeah.
On what they are being told.
Na kuna watu wako pale and they are sane. Wanajua kusoma their Bible, wanajua kufanya ku live by the book. If they are living by the book, they know how to. And also, not all people who stand on the pulpit and speak to the other side are the nyanis that we speak of. But wengi wao ni manyani. Na hata and it's even written in the book itself that watakuwa hata wengi sana na watakuwa wanafanya vitu.
Yeah, majority ni manyani. Wa uongo.
So it's upon you kwe mjanja, like you know where you are going, what are you doing, mwenyewe tu how you feel about it.